Yule mtu ambaye ulikuwa kitambo unasema, Allah, that definitely was a different person. I am a new creature. I am a new creature. Amen. Na una hiyo nguvu. Hiyo nguvu ni Roho ambaye Mungu ametupa sisi. Na tayari ona, ametutengezea hadi yale matendo mema ambayo tunaenda kutembea. Na hao walio sasa ni Wagalatia, walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Imesemekana kwamba umesulubisha mwili wako katika msalaba kwa imani. Kwa imani mwili wako, si ati unalala tu. Ujue kwamba umefanya nini? Umeusulubisha mwili wako. Yule ambaye anatembea ni kiumbe kipya katika Roho Mtakatifu. Na tunaona ya kwamba umeacha kutembea katika njia za shetani. Kwa hivyo kuna a special relationship that Christians have with Satan. Tuko na uhusiano very unique wa Kristo na shetani. Imesemekana kwamba dunia nzima iko katika nguvu zake. The whole world is under the power of Satan. The whole world. Kwa hivyo shetani atawasumbua sana. Hawezi wasumbua sana, hao ni wake. Yule ambaye shetani atapigana na yeye leo ni ambaye ameokoka. Kwa hivyo ukisikia zile nguvu za shetani zimeongezeka, tamaa zako zinaanza kuchukua a strength to them. Shetani anakuonyesha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Anajaribu kupigana na wewe ili usitembee katika yale matendo mema ambayo Mungu ameshakutayarishia. He's trying to prevent that from happening. So he's going to fight you with a new vigor. So ukisikia hizo vitu zimekuja, na anapigana vibaya sana huyu shetani. Anapigana vibaya tena sana. Let it be an encouragement. Let it be an encouragement. Kwa sababu shetani hafanyii hivyo watu ambao hawajaokoka. Hawafanyangi hivyo. Hao ni wake tayari wanacheza gitaa. They are playing to the tune. Hawa wanacheza to the tune. Wewe ambaye unajaribu kusulubisha mwili wako, ndio utajua nguvu za shetani vizuri wewe. Ndio utazijua. You're the one who will know the true strength of Satan, because he's going to come at you with everything he has. Let it be an encouragement to you.
Amen.
Let it strengthen you. Let it be an encouragement.